Tumekuja hapa baada ya kupata wito kutoka kwa mwenyekiti wangu wa jimbo, kwa sababu sisi tuna utaratibu ambao kimsingi ni wa kiroho unaitwa Chadema Family. Na kwa tafsiri nzuri, baba mchungaji, nimefika hapa wakati unatoa precaution. Kwanza ni kuondoe wasiwasi kabisa. Wengi huwa wakituona, hasa wale waoga na watenda dhambi, huwa wanatuchukulia kama watu wa fujo, kwa sababu tunafanyia fujo shetani na mwizi. Hatuna fujo na mtu mwema, baba mchungaji, na hatujawahi kuwa nayo, kwa sababu ndio maana mnatuona sisi inapobidi kitu cha laana na dhuluma, kama maandiko yanavyosema, msichangamane nao, hatuchangamani navyo vitu vya aina hiyo. Kwa tumechangamana hapa kwa sababu ya ukweli wa kwamba heri jina jema kuliko mali nyingi. Huyu mama ni mzee sana sana kabisa, wengine ni bibi zake hapa na watu wengi tu. Mimi ni mama yangu. Moja ya kitu tu kinachoweza kutu influence tukaungana na mtu yeyote, mchungaji, ni matendo yake. Sisi Chadema tumechagua kitu kimoja tu, uwe na cheo kikubwa, uwe na nguvu kubwa, kama matendo yako ni ya giza giza, ya kona kona, yasiyoeleweka, sisi hata hatuwezi kuungana na wewe. Beta ukatuumiza ukafanya unavyotaka, hatutaungana na wewe. Kwa maana hiyo, familia, maadhimisho haya ya askofu wetu, nini kitu pekee kinachotuvuta kuja kwa mtu mwema au mtumishi wa Mungu? Bob Marley katika moja ya miziki yake anasema 2000 years is easy to live, miaka 2000 ni rahisi kuishi, kwa sababu tu sio kwamba ukiwekeza mali nyingi, ukiwekeza majumba mengi, ukiwa na fedha nyingi ndio utaishi miaka 2000. Miaka ya Kristu baada ya kuondoka duniani mpaka leo anaishi. Uongo kweli, ndugu zangu? Haishi kwa mwili kama sisi tunavyoamini, anaishi kwa roho. Wewe uliweke hapa, sisi tuliokuja hapa kumuombolezea upya askofu wetu ni kwamba tunajua anaendelea kuishi hata baada ya kuondoka kwa miaka 2 iliyopita, na yawezekana ataishi miaka mingine 20, 30, 100 kuliko wewe uliyekuwepo hapa unayeharakia upate mali haraka, upate mali bila kujali unazipataje, unapata kwa wema au kwa uovu. Unatumwa mtu wa leo, baba mchungaji, kwa sababu tumekuwa hata na tabia mpya ya mtu eti anasema fulani ameura. Sasa ameuraje? Ameura vizuri au ameiba? Sisi hatujali. Tukiona mtu ana VX, ana ZX, ana gari fulani, ana Range Rover, tunasema fulani ameura. Mnaingia kuwatafutia hata watoto wenu ajira za haraka haraka za shortcut, ili mradi awe mkurugenzi sehemu fulani, awe na kitengo fulani, bila kujali amepita njia sahihi. Maandiko yanasema njia ya Kristo tutakayopita ni nyembamba. Maana ya wembamba sio kwamba ni wembamba wa njia ina miiba, no, kwa sababu vingi lazima tujikane nafsi. Sasa kwa kifupi, zamani ulikuwa ukiishi karibu na askofu hata ukiwa jirani yake, ukiishi karibu na jaji hata ukiwa jirani yake, ukiishi karibu na mzee wa kanisa hata ukiwa jirani yake, ni lazima ujiandae kuishi matendo mema, kwa sababu ni rahisi kukemewa na mtu huyo unapoenda wrong au against utaratibu. Sasa hivi unaishi kwa sababu ya fedha. Mimi ili niweze kusemwa vizuri, niwe mtaalamu wa kujiita majina ya hovyo hovyo. Saa hizi tumeona hata majina aliyotupa Mungu na nafsi alizotupatia Mungu, alitupatia nafsi ya kuitwa wanadamu, ndio kiumbe pekee kilichobarikiwa kuliko viumbe vyote. Tumeacha eti saizi tunatamani tuitwe chawa ili mtu fulani atupende, atupe ajira. Unazaa mtoto, unapanda mbegu au mjukuu anajiita chawa wa mama. Sasa mwisho wa yote, ndugu zangu, utakumbukwa kwa lipi? Utakumbukwa kwa uovu au kwa wema? Ni namna yako mwenyewe ya kuchagua. Mungu awabariki sana kwa kutusikiliza. Asanteni sana.